Andikwa kwa kitabu cha uzima.
Makandikwa ivukuni ya thayu.
So akaanza kuandika.
Ambĩĩsya kwandĩka.
Maandiko inasema akianzia wale wakubwa kwa yule mpaka yule mdogo, waliondoka mmoja kwa mmoja, walikuwa wanachungulia, wanapata ya kwamba kama ni Mutua, ameandikwa Mutua pamoja na dhambi zake.
Maandĩko measya akĩambĩĩsya ũla mũnene nginya ũla mũnini meveta ũmwe kwa ũmwe makwete ũkunĩkĩla makĩthĩa kana ĩthĩka ĩthani Mutua andĩkwa Mutua vamwe na naĩ yake.
Mutua anachungulia, anaona mimi ndiye nimeandikwa, kwa maana maandiko inasema wanaomkataa wataandikwa katika mchanga, wataandikwa katika mchanga.
Mutua akĩkunĩkĩla akĩthĩa tinye naandĩkwa nũndũ maandĩko measya ala mamũlea mũthangani makaandĩkwa mũthangani.
Mtu anachungulia, anaona nimeandikwa, nimeandikwa ya kwamba mimi ndio nilironga mtoto wa Mwikali.
Yu mũndũ aikunĩkĩla ayona nĩnaandĩkwa tinyosu kana ninya noye kana kanga Mwikali akiveta mbola akivetanga.
Huyo anaondoka, huyo anaondoka. Yesu anaendelea kuandika, kasichana kanachungulia, kanapata kumeandikwa, hata wewe njuzi ulilala na mwalimu.
Yesu akiendelea kuandika kele tukaikunĩkĩla kaithya kuandikwa ati ona kwiso tunakomia na mwalimu.
Anaondoka. Mzee mwingine anasongea
Mutumia ngayoka ikunikila akivya kuandikitwe
anapata kumeandikwa, wewe ndio umetusa mweni.
weni wote chibetisawane we akibetanga
Yeye anaondoka, yeye anaondoka. Mapasta wakakuya,
atabanya moka.
mapasta wakakuya, wakachongolea, wakachongolea, kaambia wewe ni pasta, wewe ni pasta, ulishika matiti ya ngina.
Atabanya moka akunekela akunekela ewa wewe pasa we mutabanya wakwatie nondo yangena
Huyo akaondoka, huyo akaondoka.
akibetanga. Yesu akibetanga.
Maandiko inasema wakaondoa kuanzia yule mkubwa mpaka yule mdogo.
Maandĩko measya mevetanga kuma ũla mũnene nginya ũla mũnini.
Maandiko inasema yule mwanamke akasema, hata wakiondoka wote, mimi sitaondoka, mimi sitatoka kwa Yesu.
Maandĩko measya ũla mũndũ mũka asiona mathi monthe nyandiĩveta ndiuma kwa Yesu.
Hata wote wakimkataa, mimi nikiwa mwanadembe bila nika, mimi sitaondoka.
Wana onthe mamũlea nilondolanile ndivetanga.
Mwanamke akabaki pale, mwanamke akabaki pale.
Mũndũ mũka atiwa vau, mũndũ mũka atiwa vau.
Yesu akamwangalia, akamuuliza, wako wapi wale watu waliokuwa na kuhukumu?
Yesu amũsisya amũkũlya ve vandũ ala mekwenda kũsila mũndũ angĩmbĩthukĩĩsya.
Mtu wa njoo nisikilize. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja ili tusihukumiwe, bali tumwamini tuwe na uzima wa milele, tuwe
Yesu Kristo mwana wa Ngai okie nĩkenda tũikasile ĩndĩ tũmwĩkĩe twĩthĩe na thayũ wa tene